Nakungoja sichoki, maisha yangu nakungoja sichoki, bado nakungoja sichoki, maisha yangu nakungoja sichoki, nitafia kwako.
Matunda, matunda, matunda. Leo tumekuletea kifurushi maalum kwa ajili ya afya yako. Tumekuletea ndizi, tikiti maji, nanasi, na leo unaweza ukachagua kimoja kati ya hivi. Unaweza ukataka tunda au juisi. Karibu sana mteja.
I see, asa nimesikia unatuzia matunda hapa. Naweza nikajipatia apple. Maepo yapo?
Yapo tena, yamefika leo toka Ujerumani.
Ah, kwa kweli nashukuru sana bana. Naomba nipatie mawili unauzaje?
Mawili itakuwa 2000.
Ah, kwa kweli nipatie nijipatie kwa afya yangu bana.
Sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Asante. Karibu tena mteja.
Asante sana.
Da, kaka samani, unaweza ukanisaidia japo tunda hata moja tu?
Hapana, kila siku umezoea sana.
Moja tu, nakuomba moja, nina njaa.
Hapana.
Nakuomba, sitakuomba tena, leo ndo mwisho na hapa.
Nimesema hapana, ondoka.
Sawa bwana, asante, naenda.
Rafiki yangu nakuomba mara moja.
Naam kaka.
Hui, kwani kuna shida gani na huyu bwana huyu? Mbona huyu jamaa anakuwa mkali sana na kukaripia mno? Rafiki yangu naomba mpatie hata ndizi mbili, talipa.
Ah, nitashukuru sana kakangu, nitashukuru sana maana nina njaa, nina siku kama 8 sijala.
Msaidie bana, tamlipia.
Aya, leo nakusaidia kwa sababu umenunuliwa. Ila kuanzia leo iwe mwisho. Sitaki uje kunichafulia kijiwe changu hapa. Unanisumbua sana.
Asante kaka, Mungu akubariki sana. Asante kakangu, Mungu akubariki sana.
Sawa, hamna shida.
Naenda kakangu.
Rafiki yangu, huyu jamaa mbona kama kuna sehemu nimewahi kutana naye, kuna sehemu nimewahi muona. Kwani kuna shida gani? Mbona yani inakuwa kama kati yako na yeye kuna tatizo fulani hivi? Ni shida gani iliyosababisha wewe na yeye mkawa na utofauti?
Ndugu yangu, dunia ina mengi. Yaani hata hii biashara nayoifanya hapa, mtaji alinipa yeye.
Sasa shida nini mpaka yeye akawa hali hii?
Hili swala ni linahitaji muda mrefu. Kama utakuwa na muda, tunaweza tukaendelea kutembea. Si unajua niko kwenye biashara. Tunaweza tukaendelea nikiwa nazunguka bidhaa zangu niendelee kukupa mkasa jinsi ulivyokuwa.
Aisee, natamani sana kujua huu mkasa upoje upoje. Basi naomba tuwe na muda angalau hata kidogo, basi uweze kunielezea huu mkasa.
Kama utakuwa tayari, sawa, ila naomba utanivumilia, nikipata wateja nitahudumia.
Niko
Maana natafuta mkono ingie kinywani.
sawa sawa, niko tayari, niko tayari.
Ya, yule jamaa alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Somsemak na alikuwa ameaminiwa sana na bosi wake. Kilichopelekea yote haya, kuna tukio moja ambalo lilimkuta.
Tukio gani hilo rafiki yangu?
Alikuwa ameaminiwa na bosi wake. Alipewa kiasi kikubwa cha pesa ambazo ilitakiwa zipeleke benki.
Hey. Nimeibiwa. Hey, pesa. Hey, benki za bosi. Mwizi. Jamani, sina hata jamani, msaada, mwizi. Msaada jamani, mwizi. Hey, vanyetuye.
Banyatula mwezi yasogola mwe bantu mwe. Taishije mimi mwe, nitakuwa namna gani? Tazikuta wapi hizi? Nitamwambia nini bosi mimi jamani? Mwe bantu mwe jamani, mwe msaada mwe, nitafanyaje mimi? Nitafanyaje jamani? Bosi nitamwambia nini? Atanielewa kweli mwe jamani mwe. Mwe ngoja nimpigie simu mwe jamani. Sio atanielewaje mimi bosi mwe. Mwe jamani mwe, Mungu nisaidie Mungu, nitaishije mimi duniani hapa mwe.
Alo? Alo? Mbona huongei? Shida nini?
Bosi, pesa
Pesa zimefanyaje pesa kwani?
benki
Imefanyaje sasa?
wamechukua,
Wamechukua wapi?
wameiba,
Wameiba? Wameiba pesa zangu?
wezi
Bwana, wameiba pesa zangu. Hebu ongea bwana, pesa zangu ziko wapi? Wameiba? Bwana, hebu niambie pesa zangu wameiba?
zimeibiwa bosi.
Nataka pesa zangu sasa hivi, sasa hivi nazitaka pesa zangu. Unanielewa? Hivi sijui unanielewa? Unanielewa eh? Unanielewa? Wewe kijana, unanielewa? Tena usinitanie, tena usinitanie. Nataka pesa zangu sasa hivi. Nazihitaji sasa hivi, nazihitaji pesa zangu. Na kama hautanitoa hizo pesa sasa hivi, naenda kuuza gari zako, nyumba zako, kila kitu ulichonacho naenda kuuza. Kama pesa zangu hazitaonekana, naenda kuuza sasa hivi. Sijui unanielewa? Unanielewa eh? Ala!
Lakini bosi, halo, halo bosi, halo. Hapa nifanyeje sasa? Pesa sina.
Alo. Hey, yani hapa nipo najaribisha gauni la harusi. Zuri. Kiatu 1,000,000, gauni, shela 3,000,000. Itanipendeza. Zuri. Hebu niambie, unaonaje?
Nikwambie kitu,
Niambie.
hautakasirika
Hapana, niambie.
kweli, hautanuna.
Sitanuna, niambie basi.
Yaani hapa habari mbaya,
Habari gani? Basi niambie.
nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi?
Nimeibiwa hela za bosi.
Kwa hiyo na ile jambo letu lililoko mbele yetu, kwa hiyo inakuwaje? Aka mwenzangu. Sasa kama huna hela, si tutaishije sasa? Tutaishije vipi mimi na wewe? Tutaishi vipi sasa? Mimi siwezi kuishi mwanaume ambaye hana pesa bwana. Wewe mwanaume, aka mimi siwezi bwana. Siwezi mimi.
Naye amekata simu. Bosi amenikatia simu. Nilikuwa namtegemea atanifariji, amenikatia simu. Au mimi ndo Ayubu wa kizazi kipya nini? Mbona majaribu mengi hivi? Yaani tofauti tu na mimi na Ayubu sina majibu. Mungu nipiganie.
Majaribu, he, majaribu, majaribu, he, majaribu, oh, ni kawaida he, kwa waliookoka he, ni kawaida he, kwa watakatifu, ni kawaida he.
Kwa hiyo baada ya kufukuzwa kazi, pia akaachwa na mwenza wake ambaye siku za karibuni alitakiwa afunge ndoa,
Mm.
na pesa alizokuwa nazo mfukoni siku lile tukio la wizi linatokea, ikabidi auze na ile suti ambayo alikuwa ameivaa, maana ilikuwa ni ya thamani sana.
Yeah. Jamaa alipitia wakati mgumu.
Haikuishia hapo. Kwa kazi kama anayoifanya hii, si unaona?
Mm.
Katika kufanya biashara, siku ya siku akajichanganya tena, akaenda kwenye maeneo ambayo si ya biashara.
Sawa sawa.
Akakutana na mgambo, akapigwa, akanyang'anywa tena kila kitu. Na ndo Hali ambayo imepelekea hata tunavyomwona leo. Kwa ndio iko hivyo rafiki yangu.
Jamaa amepitia wakati mgumu. Ni mkasa mzito sana huu. I say, hivi yani ni kwamba huyu bwana kwa hali aliyoipitia, yani alikuwa haombi kazi labda zozote zile za kupata kitu chochote kwa watu humo au kwenye makampuni ya watu.
Kusema kweli, kila aina ya kazi amejitahidi kuomba, kufanya, lakini yani watu wanaporejea kitengo alichokuwa nacho, namna alivyokuwa ameaminiwa, hakuna sehemu ambayo anamkubali. Yani naweza nikasema wanahisi kama anaigiza. Kwa hiyo kuaminika inakuwa ni kazi sana. Ndio maana hata leo yenyewe unaona hata kupata hela tu ya chakula inakuwa ni tatizo.
I say.
Ndugu, rudisha moyo, kumbuka kuwa Mungu anaweza yote. Hayo unayopitia ni kwa muda tu, mwamini Mungu atakushindia. Hayo unayo.
Sasa huyu bwana labda mazingira ambayo huwa anashindia sana, huwa anapatikana labda ni maeneo gani?
Umeuliza muda mwafaka. Yaani hapa tulipo sio muda utamuona. Yule pale.
Naomba nitie bwana, niongee naye.
We jamaa, njoo. Wewe.
Rafiki yangu, nimesikia mkasa wako. Nimeelezwa kila kitu na huyu jamaa. Kwa kweli pole sana kwa mkasa uliokupata, maana ni kwa kweli nimeumia, ni jambo gumu ambalo limekupata.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Kuna makampuni hapo Uingereza wamefungua tawi ilipo hapa Tanzania. Walikuwa wanatafuta mfanyakazi wa kufanya hapo. Kwa mkasa ambao nimeusikia, nimeusikiliza kutoka kwa ndugu yangu hapa, yeye imeonyesha kabisa kwamba huna hatia yoyote na huna shida yoyote. Kuanzia leo umepata kazi kwenye hiyo kampuni.
Kweli?
Ndio, kwa hiyo kuanzia sasa jiandae, wiki ijayo unaanza kazi. Kuanzia sasa una kazi. Chukua hizi milioni 2 kwa ajili ya maandalizi. Mungu akusaidie kijana.
O chalangu, umetoboa chalangu. Usinisahau. Si unakumbuka nilivyokuwa nakusaidia?